Maishani mwake kufikia ndoto fulani ambayo ndiyo maisha yake. Kwa elimu ya ufundi kwa kiasi kikubwa tumetambua na kuamini kuwa fani yetu ni maisha na mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yetu ya siku nyingi. Kwa elimu tuliyopata nadharia na vitendo, walimu waliobobea kwa fani zote na ujuzi tumeshapata, taifa lisonge mbele. Cha Kirumba, mafunzo yaliyo bora, nadharia na kwa vitendo, walimu bora wabobezi wapo hapa kuifanya kazi yao, tufikie ndoto zetu. Tumekichagua chuo cha Kirumba, mafunzo yaliyo bora, nadharia na kwa vitendo, walimu bora wabobezi wapo hapa kuifanya kazi yao, tufikie ndoto zetu. Kwa kupenda Kirumba Tech, kwa mafunzo yaliyo bora, twawakaribisha nyote kwa mafunzo yaliyo bora.
Kwa majina anaitwa Fortunatus Yawanga Jackson, ni mwanafunzi Kirumba Tech Level 2 na ni mhitimu kwa mwaka 2022 mwezi Disemba. Hapa nipo na wanafunzi wenzangu, wahitimu wenzangu hapa. Sasa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fanuel.
Naitwa Fanuel. Ningependa kujua unajisikiaje kumaliza kuhitimu?
Kwa upande wangu issue ya kuhitimu naipokea kama ni jambo zuri kwa upande wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa hivi najisikia vizuri, nina furaha, napokea mahitimu yangu vizuri na wenzangu.
Nini malengo yako kwa ufupi zaidi?
Malengo yangu ni kusoma, nipate ujuzi, nipate cheti, then nikitoka hapa niende nikafanye kazi.
Kwa jina naitwa Mary Masuke. Kule.
Mary Masuke. Unajisikiaje kuhitimu au kufikia hatua ya mafunzo yako?
Mimi najisikia vizuri sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefikia hii ndoto na kwenda kuhitimu.
Nini malengo yako baada ya kuhitimu hapa?
Malengo yangu ni kupata ajira.
Kwa jina yangu naitwa James Teseini. Kwa upande wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo, kwa sababu nakaribia kuhitimu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Kwa majina naitwa Sami Sikazwe.
Sami Sikazwe, ningependa kujua mambo matatu, umejiandaa, unajisikiaje na umejiandaje na mtihani wako na nini malengo yako baada ya hapa?
Kwa upande wangu mimi nafikiri nimejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo ninaamini kwamba Ewa Mungu atanisaidia katika hili, kwa sababu pia ninamshirikisha yeye katika masomo yangu. Na katika upande wa fani yangu mimi nafikiri mwalimu wetu amejitahidi kwa kiasi kikubwa, tumefanya practical nyingi za kutosha na naamini tunaweza tukafanya vizuri katika mtihani wetu unaokuja, na hata pia katika sehemu ya ufundi nafikiri baadhi ya wanafunzi, nafikiri tuseme ni wote, kila mmoja anaweza akafanya kazi kulingana na jinsi ambavyo amejifunza na kupractice katika fani yake. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kila mmoja anapomaliza hapa anaweza kwenda sio tu kwa lengo la kwenda kuajiriwa, anaweza pia akajiajiri mwenyewe kwa sababu anakuwa na uwezo wa kufanya kazi vizuri.
Asante, yani maoni ya mmoja wetu. Pia naendelea na mwenzangu hapa. Tafadhali kwa majina.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ramazani. Fani yangu ni fundi bomba.
Na umejiandaje na mtihani uliopo mbele yako?
Mtihani nimejiandaa kwa kutosha, nimejiandaa vizuri na nimefundishwa vizuri na mwalimu wangu, naamini nitajibu vizuri kulingana na mwalimu wangu alivyonifundisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunamtanguliza Mwenyezi Mungu ndo muumba wa kila kitu. Nimejipanga vizuri kwa kweli.
Kwa majina naitwa Eric Simeo Joseph, nachukua fani ya ufundi bomba.
Basi ningependa kujua hiyo kazi ya fundi bomba ni kitu nakipenda mwenyewe, kuna mtu alikushawishi au alikusukuma kuchukua hiyo kazi, hiyo fani?
Hii ni kazi toka kitambo nilikuwa naipenda, ndio maana nimekuja hapa ni moja kwa moja nikachukua hiyo fani.
Aha, na nini malengo yako baada ya hapa?
Malengo baada ya hapa ni kufanya mtihani, kujiajiri au kujiajiri mwenyewe binafsi.
Naitwa Josephine George.
Josephine George, unajisikiaje kufikia hatua hii?
Najisikia furaha kwa sababu tunapokuwa shule kama hivi hatutarajii tu kusoma siku zote, lakini tunatarajia kusoma na mwisho wa siku tufanye mitihani yetu vizuri, tuweze kufikia malengo yetu.
Kwa majina naitwa Kurwa Samuel Kapimilo.
Bwana Kurwa Kapimilo, ningependa kujua umejipanga vipi na mtihani ulioko mbele yako?
Kuhusu mtihani nimejipanga vizuri. Nimesoma kwa kutosha kadi ya walimu wangu ambao wamenifundisha.
Lakini ningependa kujua nini mawazo yako baada ya hapa, kuajiriwa, kujiajiri ama utaendelea kusoma zaidi?
Mawazo yangu kwa sasa hivi nikimaliza hapa, mpango wangu ni kufanya kazi. Sijaishi kwamba ni kuajiriwa, hata kama nisipoajiriwa naweza hata kujiajiri kama mimi mwenyewe.
Kwa jina anaitwa Stapio Serapioni.
Huyu anaitwa Stapio Serapioni, fani yako na unajisikiaje kufikia hatua hii?
Fani yangu fani ya umeme majumbani na viwandani. Na pia najisikia vizuri kufikia hatua hii, maana napitia changamoto nyingi na hii pia ni sehemu ya kufurahi sana, maana naenda kuhitimu sasa hivi.
Sawa, na nini malengo yako baada ya hapa?
Na malengo yangu ni kujiajiri na pia kujiajiri na kuajiriwa, Mungu akipenda tu, ila lengo kubwa kujiajiri.
Kwa majina halisi naitwa Justin Paul Kamgisha, ni mmoja wa wanafunzi wa Kirumba Technical Training Center, lakini pia ni mwanafunzi ambaye nipo hapa na naelekea kuhitimu hivi karibuni.
Asante, anaitwa Justini. Lakini tungependa kujua, nimchukue kidogo, tungependa kujua yeye ni nani hasa, tukiachia mbali kwamba yeye ni mwanafunzi, lakini labda ni nani pia kwa nafasi zake zingine.
Kwa upande wa nafasi kwa hapa chuoni kwetu, mimi ndo president ama president wa hiki chuo. Yaani nikisema president namaanisha ni kiongozi mkubwa kabisa katika serikali ya wanafunzi hapa chuoni.
Kama usikie, huyu ndo rais wetu, rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha Kirumba Technical Training Center. Ningependa kujua fani yako na unajisikiaje kufikia hatua hii?
Kwa upande wa fani, mimi ni mwanafunzi wa fani ya Auto Electric, lakini pia najisikia vizuri kufikia level ya pili ya mafunzo yangu katika fani yangu.
Sawa, na umejiandaje na mtihani ulioko mbele yako?
Kwa ukweli kabisa maandalizi yapo vizuri kwa upande wangu na hata pia kwa wanafunzi wenzangu, naweza nikaona sote tunajiandaa vizuri kukabiliana na mtihani unaokuja hapo mbele yetu.
Sawa. Na kwa ufupi ningependa kujua au ningependa kufahamu kama unashauri nini wanaobaki kwa maana ya level 1 waliopo na watu wengine ambao wapo mtaani, unawashauri nini kuhusu maisha huko mtaani na maisha ya shule, wafanye nini?
Kwa ushauri wangu kwa wanafunzi wanaobakia kwa level 1, ni washauri tu wasome zaidi, wajitahidi kusoma, waachane na mambo mengine kama uhuni, ukorofi, kwa sababu kuna baadhi yao wanakuwa wakorofi. Kwa sababu wanakuwa wakorofi kwa sababu hapa hivi tupo chuoni na mtu hawezi akachapwa kiboko, zaidi tu ataonywa na kuambiwa. Sasa wengi wanakuwa hawasikilizi maonyo kutoka kwa walimu wao, ila cha msingi tu ni kuwasikiliza walimu wao na wasome kwa bidii, waachane na mambo ya uhuni na ukorofi ukorofi.
Sana pia unawashauri nini watakapohitimu hapa wakafanye nini ili kusudi wakaweze kuwa mfano bora kwenye jamii?
Kubwa zaidi baada ya kuhitimu ni ile tu kujielewa we ni nani na umesomea nini na unapaswa ufanye nini unapokuwa mtaani. Si ya kwamba umesoma kuwa fundi eti ukae tu nyumbani ukisubiri paka hadi ajira itokee kwamba ndo uajiriwe uwe fundi. Unaweza ukajiajiri kidogo ukawa unafanya vitu vingine, ila kubwa zaidi pale inatokea muda mwingine kwamba fani yako ile unashindwa kupractice, usione haya, Jaribu kutafuta nafasi katika sehemu zingine za kazi. Anza hata kwa kufanya kazi nyingine, baada ya kupata uwezo fulani ama uwezo wa kifedha ama uzoefu wa mazingira uliopo, basi unaweza ukaitambulisha ile fani yako, basi maisha yakaendelea hivyo.
Asante. Huyu ndo rais wa serikali ya wanafunzi, na sisi hapa mbele yenu ni wanafunzi wa chuo hiki cha Kirumba Technical Training Center ambao ni wanafunzi wa level 2 hatua ya pili, na hapa tupo fani mbalimbali. Kuna auto electric, yani umeme wa magari, kuna motor vehicle mechanics MVM kama mechanical, kuna electric installation hiyo majumbani na viwandani, kuna PPF tunasema masuala ya maji maji, hawa tupo nao hapa, na kwa pamoja tunawakaribisha Kirumba Tech kwa mafunzo yaliyo bora zaidi, walimu waliobobea kwa nadharia na vitendo. Karibuni sana.
Tumeshai.